Popote pale tulipo ulimwenguni, sisi ni ndugu, na udugu wetu tunakutanishwa na kalima adhima, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Katika suratu miongoni mwa sura za Qur'ani baada ya kutoka Suratul Fath au Muhammad, Suratul Hujurat, Allah anatuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu. Hadhihi al-ukhuwa athbataha Allah ta'ala fi fawqi sab'i samawat. Allah subhanahu wa ta'ala udugu huu ameuthibitisha mwenyewe katika mbingu ya saba.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة، يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Jazakallah khair. Tunamshukuru Ustadh Juma kwa kutusomea Quran, aya ambazo ni nzito, inahitajia tutafakari sana kutokana na yale tuliyoyasikia. Ama baad, ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah Jalla Jalalu ambaye ametuwezesha kutokea siku ya Alhamisi tulipoanza harakati za kutembelea misikiti ya Mombasa. Leo insha Allahu Taala tumefikia kilele, wala sio mwisho katika zile darasa ambazo tumezitangaza katika msikiti huu, msikiti wa Amani Bersheba. Insha Allah tunakamilisha darsa zetu kulingana na ratiba tuliyoitangaza. Baada ya kesho insha Allah, yani kesho jioni, tutakuwa ni wenye kuelekea Malindi, msikiti wa Sheikh Nasr, Masjid Sheikh Nasr, tutakuwako kule insha Allah kwa darasa. Kisha baada ya hapo siku ya Jumatano tumuombee Mungu Sheikh atakuwa na safari ya kuelekea sehemu za Kisumu, Migori, Hispania kwa ajili ya da'wa insha Allah. Kisha atakaporudi tutaangalia afya yake yasemaje, huenda tukaregelea tena au tukachagua msikiti mmoja ili aweze kuwaaga Waislamu na kurudi nyumbani Dar es Salaam. La pili ni kwamba tangu tulipoanza, Sheikh ni mwanadamu na mnajua uzungumzaji na kulingana na hali ya anga au wedha vile ilivyo, huenda mkapata kasoro yoyote katika sauti yake insha Allah. Napenda iwe ni udhuru kwetu kwa sababu ni ubinadamu, na naomba kitu kikubwa zaidi ni dua zenu kumwombea au kuombea jupo zima ambalo limekuja pamoja na yeye kwa ajili ya da'wa, ili Mwenyezi Mungu awasahilishie insha Allah. Mimi sina ziada ya kuzungumza insha Allah, lakini nitapenda kumkaribisha ndugu yangu Sheikh Nurdin Maruf Kishki ili aweze kuzungumza na Waislamu, kwa sababu nikizungumza hapa nitaharibu utamu wote. Kwa hivyo pale atakapofikia insha Allah ndipo ambapo Mwenyezi Mungu alipotujalia. Na kukaribisha insha Allah Sheikh, tafadhal mashkura.
Lillahi rabbil alamin ya Rabb, kafani fakhran an akuna laka abda wa kafani izzan an takuna li rabba wa mimma zadani sharafan watihan wa kidtu bi akhmasi ata'u thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya wa ashhadu an la ilaha illa Allah. الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور الصم قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم، الناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأستاذنا وشيخنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خيرا ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، وها نحن في سلسلتنا الدعوية في هذه الليلة المباركة إن شاء الله. أحييكم أولا بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله. كما أن تقدم لنا في الإعلام وفي المساجد إن موضوع محاضرتنا في هذه الليلة المباركة عنوانها يقول الأخوة في الدين. Anwani ya muhadhara usiku wa leo, kama ilivyotangulia kusikika katika matangazo mbalimbali na misikiti mbalimbali, katika msikiti huu nadhani ni Barsheba, sio? Tutazungumzia insha Allah udugu katika Uislamu, udugu wa Kiislamu. Ulama al-umma yaqulun inna al-ukhuwa fi ad-din aqwa min al-ukhuwa fi an-nasab. Udugu katika dini, ndugu Muislamu, una nguvu zaidi na umepewa kipa ya umbele na Uislamu kuliko hata udugu katika nasab. Antum ta'lamuna ilman yaqinan wa ilman jayidan anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yuhibbu Bilal akthara min ammihi Abi Talib. Sote tunafahamu ya kuwa namna gani Mtume alivyompenda na kumkombatia Bilal ibn Rabah. Alikuwa abdun yamlikuhu Umayya, lakini an-nabiy ahabbahu akthara mimma kana yuhibbu ammah Aba Talib wa Abu Jahl min a'mamihi. Abu Jahl, Abu Talib ni katika ammi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumpenda Abu Talib kama alivyompenda Bilal ibn Rabah au Salman al-Farisi au Abu Bakr as-Siddiq. Limadha? Lianna hadhihi al-ukhuwa tajma'uha kalimatun 'azimatun khuliqna min ajliha, ala wa hiya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Popote pale tulipo ulimwenguni, sisi ni ndugu, na udugu wetu tunakutanishwa na kalima adhima, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Katika suratu miongoni mwa sura za Qur'ani, baada ya kutoka suratul Fath au Muhammad, suratul Hujurat, Allah anatuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu. Hadhihi al-ukhuwa athbataha Allah ta'ala fi fawqi sab'i samawat. Allah subhanahu wa ta'ala udugu huu ameuthibitisha mwenyewe katika mbingu ya saba. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, fanyeni sulhu, jengeni udugu uliopo baina yenu au baina ya ndugu zenu. Wattaqullaha la'allakum turhamun, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala huenda mkarehemewa. Ndugu Waislam, النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه كما جاء ذلك في الصحيحين